Matukio ya ajali hizo mbili kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara yametulazimu EATV kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi RPC George Katabazi kuelezea mazingira ya ajali hizo, ambapo hata hivyo mtu mmoja amepoteza maisha na wengine watatu kunusurika.
Hili lori lilikuwa limebeba kreti, amini chupa za soda, ni kampuni ya Pepsi. Lilikuwa likipanda mwinuko, kwa hiyo mfumo wa breki ulishindwa, yani ulifail. Matokeo yake hilo gari likaanza kurudi nyuma na kusababisha uharibifu wa gari na baadhi ya chupa ziliweza kuvunjika.
Kamanda, tunaona mara nyingi ajali hizo zikiendelea kutokea kwenye eneo hilo la Chemchemu hapo, kwa sababu tumeshuhudia ajali nyingi hapo. Unataka kusema kwamba nini hasa ni kufeli tu kwa breki au kuna zaidi ya kufeli kwa breki, kamanda?
Mimi niseme kwa tukio hilo ndipo nafahamu kwamba ni nani tukio ambalo limeripotiwa kwamba ni kufeli kwa breki, lakini takwimu kwamba zinatokea mara kwa mara mpaka sasa hivi sina kwamba eneo hilo huenda zinatokea ajali, lakini kwa takwimu nilionayo kwamba ni kufeli kwa breki
Kwa upande wa shuhuda wa gari hasa hili la Pepsi ambalo limeanguka mjini Kibaya, hapa anaeleza.
Ilikuwa na watu wawili, lakini wote wametoka salama, kwa sababu baada ya kuonekana kuna dalili za kufeli, walijikataa kwa kuruka wote wawili. Kwa maana pia walikuwa wanashuhudia tukio gari wakati linafanya nini, linaanguka.
katika barabara itokayo Kiteto kwenda Mrijo. Hii trekta ina namba za usajili T 311 EAR, ikijaribu kuvuka kwenye mkondo wa maji, maji yale yalikuwa yakikatisha barabara, kwa hiyo ikawa imesombwa, na baada ya kusombwa kuelekea kwenye korongo, huyu dereva aliyekuwa akiendesha gari ya trekta hilo ambaye anaitwa Tano Shabani kufariki. Na kwa upande wa kondakta ambaye alikuwa kwenye trekta, huyu alikuwa anajulikana John Juma, wote ni wakazi wa Kidoka. Huyu majeruhi aliweza kunusurika kwa sababu baada ya kusombwa alikwama kwenye mizizi ya miti na kuweza kupanda huo mti na kunusurika.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.